Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hauja subscribe, nikwambie tu bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapokuwa zikiwekwa katika chaneli yetu pendwa. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imeweza kutimua vumbi hapo jana Februari 12 mwaka 23, ambapo viwanja vingi vilikuwa vikiendelea kuhost michezo hii, na moja ya mchezo ambao ulikuwa na watazamaji wengi au ulikuwa na shuhuda wengi ni mchezo kati ya US Monastir dhidi ya Yanga ambao walikuwa wanaweza kupigwa nchini Tunisia katika uwanja wa Olympiacos majira ya saa 1, ambapo mchezo huu uliweza kuanza kwa upande wa Olympiacos kuweza kumcharaza Yanga goli 2, ambapo goli la kwanza liliweza kupatikana katika dakika ya 10, lakini pia goli la pili ndani ya dakika 6 zikawa zimemruhusu Olympiacos Monastir kuongeza bao la pili katika uwanja wa nyumbani, hivyo mchezo kutamatika kwa goli 2-0, huku TP Mazembe kwa upande wa Group D ambapo wako pamoja na Yanga akimcharaza mtu goli 3-1, ambapo TP Mazembe aliweza kuwa anamkaribisha Bamako katika uwanja wa nyumbani na TP Mazembe kutembeza kichapo cha goli 3-1. Na kutokana na mechi zilizoweza kupigwa jana, tukaweza kupata msimamo mpya wa Group D kwa mbali, ambapo Group D lina timu TP Mazembe, US Monastir, Yanga the Africans pamoja na Aril Bamako, ambapo michezo hii iliweza kupigwa TP Mazembe kuibuka na ushindi wa goli 3, US Monastir goli 2, Yanga pamoja na Bamako kupoteza michezo hii wakiwa ugenini. Na TP Mazembe anaongoza Group D kwa pointi 3 na magoli 3, huku US Monastir akishikilia nafasi ya pili kwa magoli 2 na pointi 3. Nafasi ya tatu ikishikiliwa na Yanga da Africans kwa pointi 0 na madeni ya magoli 2, huku Bamako akiwa nafasi ya mwisho akiwa anadaiwa magoli 3 na alama 0 kwenye upande wa Group D, na huo ndio utakuwa ni msimamo wa Group D. Tumetazama mechi ya Yanga dhidi ya US Monastir. Yanga wameweza kumiliki mchezo, lakini makosa ya kiufundi yameendelea kuigharimu Yanga kwa maana ushambuliaji ulikuwa ni hafifu zaidi kuelekea mchezo huu ambao uliweza kupigwa hiyo jana na kuweza kutupatia matokeo mengine ambayo hatukutamani kuyaona, lakini imewauma sana Watanzania na watu wote kiujumla. Nikwambie tu kama wewe ni mpenzi wa soka, kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kutazama video hizi kila siku. Lakini pia kama tayari umesha subscribe, nikwambie huko sehemu sahihi zaidi cha kufanya, endelea kutazama video zetu kila siku kusudi uweze kuwa wa kwanza. Na tukisema tufanye uchambuzi kidogo kwa mchezo ambao umeweza kushuhudiwa hapo jana, kuna wachezaji ambao waliweza kucheza chini ya kiwango kulingana na takwimu ambazo zimeweza kutolewa na CAF, na baadhi ya wachezaji hao ni Khalid Aucho ambaye aliweza kucheza chini ya kiwango, alikuwa anacheza kwa accuracy ya 6.0 kati ya 10, ambapo kwa upande wa kikosi cha Yanga ndio mchezaji alikuwa yuko na below performance kwa upande wa timu nzima. Lakini pia upande mwingine ni Ali Kibwana Shomari ambaye alikuwa ni winga wa ni beki wa pembeni wa klabu ya Yanga ambaye anavaa jezi namba 15, alikuwa na wastani wa 0.2, ambapo alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza kwa chini ya kiwango kulinganisha na kikosi kizima kilivyokuwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Shabani Juma, huyu ni beki wa upande wa winga ya kulia ambaye naye alicheza kwa chini ya kiwango kwa 0.4 kulinganisha na mchezaji mwingine yote. Kwa hiyo ni timu ambayo waliweza kujitahidi kucheza kwa performance nzuri, kwa sababu ukiwa unaangalia Diarra aliweza kwa nafasi yake akiwa na 7.3, huku akifuatiwa na Fiston Kalala Mayele akiwa na 6.9 kwa accuracy ya mipira, nikiwa namaanisha kwamba ana kati ya asilimia 10 basi asilimia 6 Fiston Kalala Mayele aliweza kucheza vizuri. Kwa hiyo ukiwa unaangalia kikosi ni kilikuwa kimejitahidi kubalance kulingana na mchezo ulivyokuwa, lakini makosa tu ya kiufundi basi yalisababisha kuendelea kuwagharimu Yanga kwa maana hawakuweza kupata matokeo kama ilivyokuwa wanatarajia. Lakini mchezo unaofuata Yanga watakuwa na TP Mazembe katika uwanja wa nyumbani. Tunajua wataweza kufanya vizuri kwa maana kikosi walichokuwepo nacho ni kikosi ambacho tuna imani kina uwezo wa kufanya makubwa kwenye upande wa michuano hii. Nikwambie tu kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, basi endelea kuwa hapo hapo. Lakini kwa upande wa TP Mazembe na Bamako, huu ni mchezo ambao tulishuhudia TP Mazembe akiwa kwenye ubora wake ambao tunaujua siku zote, kwa maana TP Mazembe ni timu ambayo imekuwa tukibeza sana siku hizi za karibuni, lakini historia yake tukikumbuka, basi watu tukasema TP Mazembe sio timu ya kubeza namna hiyo. Kwa hiyo jana imeonyesha ubora wake wa kumchakaza mtu goli tatu haraka haraka chap chap katika uwanja wa nyumbani kwenye upande wa Group D na kuweza kupata nafasi ya kuendelea kuwa vinara kwenye kundi lao. TP Mazembe wameonyesha mpira wa ukomavu na wameonyesha namna gani huu msimu wamejipanga na wanahitaji kufanya makubwa kwenye upande wa kombe la shirikisho, kwa maana tayari kombe la klabu bingwa wameshatolewa na wako upande wa shirikisho ambapo mpaka sasa wanafanya vizuri, kwa maana mchezo tulioangalia wameweza kuperform kwa kiwango kizuri na kwa performance ya hali ya juu, kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi, lakini pia ni timu ambayo ilikuwa na wapenzi wengi. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni msimamo wa Group D kwa upande wa kombe la shirikisho. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport, usiache kulike, kucomment na kushare. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena.